Bidii sijui. Kwingineko, viongozi kutoka kaunti ya Uasin Gishu wamekutana na mwenyekiti wa halmashauri ya kusimamia hifadhi ya chakula nchini Noah Wekesa kujadili matatizo yanayoikumba sekta ya kilimo nchini na kutoa mapendekezo, haswa pendekezo la kuagiza mahindi kutoka nje. Viongozi hao wamepinga vikali pendekezo hilo na kuagiza mahindi wakisema kwamba kuna hifadhi ya magunia milioni 2.8 ambayo yako bado katika maghala ya humu nchini.
Quite a number of farmers also still have some maize. Perhaps they think that the price is going to go up. They still have some maize.
When they are doing the importation, we want to see the procurement procedures. Who are these people who are importing? Who are their directors? And why is it that the ministry is really working for them? I thought the ministry is supposed to be working for the farmers.
These cartels have made the Ministry of Agriculture is looking like a theater of an absurd of some sort. These irrational, irresponsible directives without consulting stakeholders like the Strategic Food Reserve, clearly it is an indication of a ministry that has been taken ransom by cartels.
Tayari wizara yenyewe kupitia kwa kauli ya waziri, kuna kampuni imelipwa bilioni 1.8. Huo ndio uchunguzi sasa tunataka tuanze, tujue kampuni hii mbona imelipwa pesa ambayo ilikuwa imetengewa mahindi ya wakulima ambayo iko kwenye